Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wakati mwingine tena, huu ni muda mwingine nikukaribisha sana sana ndani ya kipindi hiki na ndani ya chaneli hii ambayo ni njema kabisa kwa ajili yako. Jina la Mungu libarikiwe sana. Karibu karibu sana, huu ni wakati mwingine. Leo niko hapa kukuletea habari njema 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 sana, mtu wa Mungu, na nimekuja hapa kwa kuleta mambo mawili ya muhimu sana juu ya maisha yako, na naamini kabisa ya kwamba utayafurahia na yatagusa maisha yako kwa asilimia kubwa sana. Naam, niko hapa kwa kuleta mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwa habari ya ustawi. Jambo la kwanza ni kwa habari ya ustawi, lakini jambo la pili ni kwa habari ya ukame. Mambo haya mawili nataka uweze kuyafahamu na kuweza kuyatofautisha. Kuna ustawi na ukame. Je, maisha yako yanapaswa kuwa na kitu gani kati ya mambo haya mawili? Twende pamoja. Naamini kabisa ni kwa muda mfupi, lakini utaelewa tu kile ambacho nimekuletea tena wakati huu wa leo. Kwa majina anaitwa Nabii Baraka, naamini wengi wananifahamu au Prophet Baraka. So twende pamoja ili uweze kupokea kile ambacho kimekuja wakati huu na kiweze kuwa faida kwako. Naam, tunapozungumzia kwa habari ya ustawi na kwa habari ya ukame, mambo haya mawili ni mambo ambayo ni muhimu sana kwa wewe kuyafahamu, lakini sio muhimu kwa kusema yote yawe ya kwako, no. Kwa habari ya umuhimu moja tu natakiwa kuwa la kwako ambalo ni ustawi, sio ukame. Je, maisha yako yana nini? Yana ukame au yana ustawi? Maisha yako yana kitu gani kati ya mambo haya mawili? Masomo yako yana nini kati ya mambo haya mawili? Kazi yako ina nini kati ya mambo haya mawili? Lakini pia biashara yako ina nini kati ya mambo haya mawili? Elimu yako ina nini kati ya mambo haya mawili? Unapaswa kuelewa, ndugu mpendo unayenitazama wakati huu na kunisikiliza, ya kwamba maisha yako yana ukame au yana ustawi. Lazima uweze kuelewa na kujifunza kwa kupitia mambo haya mawili. Kwa hivyo twende sambamba, naamini kabisa utanielewa na utapata kujua ya kwamba ni jambo gani kati ya mambo haya mawili ambalo linapaswa kuwa katika maisha yako, linapaswa kuwa katika nyanja zote za mafanikio yako na maisha yako kwa ujumla. Je, ni jambo gani kati ya haya mawili? Ni ustawi au ni ukame? Twende pamoja, naamini kabisa utanielewa. Ukifungua kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati kunako ile sura ya 28, tukisoma pale tutapata mambo mawili tofauti. Kuna ustawi na kuna ukame. Je, ni kitu gani ambacho kiko kwenye maisha yako kati ya mambo hayo mawili ambayo hapo awali nimekuja kukutajia, ukame na ustawi? Ukame na ustawi ni kitu gani ambacho kiko kwenye maisha yako au kiko kwenye hatua zako za mafanikio? Naam, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 na mstari ule kuanzia wa kwanza pale nitaanza kusoma kuelekea huko chini. Mstari wa kwanza maandiko anasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Hebu nisikilize kwa makini. Mungu anazungumza kwa habari ya namna gani ustawi unaweza ukasimama juu ya maisha ya mwanadamu, na ustawi ambao ninauzungumzia leo ni baraka ya Mungu juu ya maisha yako, lakini ukame ni ile laana ambayo inakuwa juu ya mtu au juu ya maisha ya mtu. Maana yake ukame ni ile laana, lakini ustawi ni ile baraka, kwa sababu baraka ya Mungu kazi yake ni kuweza kukistawisha kitu kile ambacho ni kidogo au kiko chini na kiweze kuongezeka. Lakini laana kazi yake ni kuweza kuyafyonza au kuyatafuna maisha ya mtu, mafanikio ya mtu, hatua za mtu, elimu ya mtu, kazi ya mtu, biashara ya mtu, uzao wa mtu. Manake kazi ya laana ni kuweza kufyonza au kuharibu. Sasa ustawi ni ile baraka ya Mungu ikikaa kwenye jambo dogo, jambo lile linastawi, linaongezeka. Baraka ya Mungu ikikaa mahala ambapo ni pafinyu, panatanuka. Baraka ya Mungu ikikaa mahala ambapo ni pakame, panageuka kuwa pazuri na kuweza kustawi zaidi. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya ustawi, ni ile baraka ya Mungu ambayo inasimama katika jambo fulani na kulifanya liweze kutanuka. Kwa hiyo huu mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 14 hapa chini ni kwa habari ya ustawi. Hebu tusome tuone ustawi huu ambaye ni baraka ya Mungu, kitu gani kinatokea ijapokuwa na ustawi huu? Kitu gani kinatokea kujapokuwa na ustawi huu ambao ni baraka ya Mungu? Ustawi wa leo ambao mimi ninauongelea ni ile baraka ya Mungu, lakini ule ukame ni ile laana ambayo inakuwa juu ya maisha yako. Je, elimu yako ina nini? Ina ustawi au ina ukame? Kazi yako ina nini? Ina ustawi au ina ukame? Huduma yako ina nini? Ina ustawi au ukame? Je, vile ambavyo wewe unamtumikia Mungu, huko kumtumikia Mungu kuna ustawi au kuna ukame? Lazima mambo haya mawili uweze kuyatambua na kuyafahamu. Moja kwa moja utapata kujua na kufahamu kwamba je, huduma yako ambayo unaifanya ina ustawi au ina ukame? Yawezekana unafanya sana huduma lakini hauoni matunda au ule ustawi na ile faida ikionekana katika huduma yako au katika kutenda kwako. Na yawezekana unafanya biashara au kazi au unasoma masomo yako katika shule, chuo na sehemu zingine ambazo zinahusiana na masomo au elimu, lakini bado hauoni ustawi, hauoni faida, hauoni kusonga mbele. Je, kuna nini ndani yake? Kweli kuna ustawi au kuna ukame? Yawezekana unafanya biashara lakini hauoni faida. Yawezekana uko kwenye ndoa yako lakini amani haipo. Ni kwa sababu ndoa yako haina ustawi, haina baraka ya Mungu ambayo italeta mafanikio, itafungua malango ya kuinuliwa kwako. Na ndio maana katikati ya ndoa yako kuna shida, katikati ya ndoa yako kuna ukame. Ukame huo unasababisha mafarakano, ukame huo unasababisha umasikini, ukame huo unasababisha kuitilafiana na kuleteana mambo ambayo hayafai, yenye kukosesha mtu mbele za Mungu. Kwa hivyo nitaendelea kusoma ule mstari wa pili. Maandiko anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Mstari ule wa 5, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Nitarudia tena mstari wa 5. Ninaomba tu unisikilize kwa makini na ukiwa na Biblia yako twende pamoja ili uweze kuelewa. Litabarikiwa kapu lako, maanake ni kwamba huu ni ustawi. Unakaa katika kitu fulani ulichonacho, katika chanzo fulani au katika vyanzo ulivyonavyo, ili kuweza kuvitanua vyanzo vile viweze kuwa na uzao au viongezeke kupitia vyanzo ulivyo navyo. Yawezekana wewe ni mwanafunzi, ni daktari, au wewe ni mfanyabiashara, au wewe unafanya huduma ya Mungu. Je, hapo ulipo kuna ustawi, kuna ukame? Lakini andiko linasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Maanake ni kwamba katika lile lile kapu au katika kile kile chombo, maanake Mungu anachoachilia haachilii chombo wala haachilii kwa habari ya kapu. Anasema ya kwamba litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Kumbe tayari kuna kapu na tayari kuna chombo. Sasa Mungu anaangalia chanzo, anaangalia vyanzo, aweze kuachilia ustawi ndani ya vyanzo hivyo. Je, uko shuleni na ni kweli uko katika masomo? Masomo hayo tayari ni chanzo ambacho Mungu atakitazama ili aweke ustawi. Manake masomo hayo yaweze kustawi. Aha, una biashara, biashara hiyo hiyo ndogo, hata kama unapanga nyanya zako pale, vitunguu, unaweka mboga za majani, is okay, ni nzuri. Lakini Mungu anataka kuitazama, aweze kuitazama. Anatafuta mahala pa kuweka ustawi. Na kama hauna shamba, je, ustawi huo utaonekanaje? Na je, utayapataje mazao na ingali hauna shamba? Kile chombo, ile biashara, ile elimu, hiyo ndoa. Maanake ni kwamba tayari Mungu anatafuta chanzo, anatafuta mahala ambapo pana vyanzo ili aweze kutuma ustawi ambao ni baraka yake ikatue mahala penye vyanzo vyako, ndipo viweze kuongezeka au kustawi. Kwa hiyo anachofanya Mungu, anaachilia baraka yake, ustawi wake ambayo ni baraka yake kutoka ndani ya mikono yake, anaiachilia katika maisha ya mtu, alafu inakwenda inakaa katika chombo chake cha kukandia unga, inakwenda inakaa katika mahala fulani pa biashara, katika mahala fulani pa elimu, katika mahala fulani pa ndoa, katika mahala fulani pa uzao wa tumbo la mtu, katika mahala fulani pa hatua zake, ndipo ule ustawi au ile baraka inafanya kazi kustawisha au kutengeneza ongezeko ndani ya vile vyanzo. Tuendelee kusoma mstari ule wa 6. Bado tunaangalia ustawi. Tunaangalia ustawi na baadaye nitazungumzia kidogo kwa habari ya ukame ambayo nimesema ukame ni laana, lakini kwa habari ya ustawi ni baraka ya Mungu. Mstari wa 6 maandiko anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Tarudia tena, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Mstari ule wa 7. Mstari wa 7 maandiko anasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, Lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Nitaendelea kusoma ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Haleluya. Akupayo Bwana Mungu wako. Mungu amekupa Tanzania, Mungu amekupa Kenya, Mungu amekupa Uganda. Wewe ambaye unanifuatilia wakati huu, Mungu amekupa Ulaya, Mungu amekupa bara fulani uweze kuishi humo. Mungu amekupa Afrika. Hapo hapo ulipo Mungu atakubariki. Lakini je, ni kitu gani ambacho kiko kwenye maisha yako? Ni huo ustawi ambayo ni baraka ya Mungu, au ni ile laana ambayo ni ukame? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitasoma huo mstari wa 9. Maandiko yanasema, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia. Anasema utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Mstari ule wa 10, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako, nao watakuwa na hofu kwako. Kwa nini? Ni kwa sababu unaishi ndani ya ustawi, unaishi katika ustawi wa Bwana, unaishi katika baraka ya Mungu. Maana yake ni kwamba hauishi katika namna ya laana ambayo ni ukame, hauishi katika ukame ambayo ni laana, ambayo ni laana. Na laana maana yake ni kinyume cha ustawi. Laana kazi yake ni kukausha, laana kazi yake ni kudhoofisha, laana kazi yake ni kuangamiza, laana kazi yake ni kutafuna, laana kazi yake ni kufyonza, ni kutafuna. Sasa je, maisha yako yanatafunwa? Maisha yako yanastawi au la? Je, kuna nini kilichopo kwenye kazi yako? Kuna nini kilichopo kwenye masomo yako? Kuna nini kilichopo kwenye ndoa yako? Kuna nini kilichopo kwa kaka, kwa dada, kwa mama, kwa baba, kwa ndugu zako? Kuna nini kinachotembea ndani ya familia yako? Je, ni ukame au ni ustawi? Na ikiwa ni ustawi, itimisi kwamba ni baraka ya Mungu iko ndani ya familia yako. Lakini ikiwa ni ukame, maana yake ni kwamba kuna laana ipo kwenye familia yako. Nami ninasema ya kwamba siku ya leo na kuanzia tarehe ya leo, Mungu akaachilie, Mungu akaachilie, Mungu akaachilie ustawi kwenye maisha yako. Mungu akaiachilie baraka kwenye maisha yako. Mungu akauondoe ukame na ile laana ikaondoke kwa damu yake juu ya maisha yako. Mungu akaiondoe laana kwenye masomo yako na mpaka ukayafikie malengo uliyo nayo. Mungu akaiondoe laana kwenye ndoa yako. Mungu akaiondoe laana kwenye uzao wa tumbo lako. Mungu akaiondoe laana kwenye uzao wa viuno vyako. Mungu akaiondoe laana, laana, laana ofisini kwako na kazini kwako. Mungu akaiondoe laana mahala popote pale, bali ustawi wake ukasimame, na Mungu akanyoshe mkono wake ambao sio mfupi wala hakupunguka, akaunyoshe juu yako na baraka yake ikakae juu ya nyuso zako, ili ifikapo kesho watu wakuheshimu, wakuite ya kwamba umeitwa kwa jina la Bwana, umeitwa kwa jina la Mwokozi Yesu Kristo aliye hai, na si tena kudharaulika na kushushwa chini. Nitasoma ule mstari wa 11. Maandiko anasema, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri. Maanake uwe na wingi wa baraka, uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Mstari wa 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Mstari wa 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Nitarudia tena, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini. Nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikiza, kwa maana ya kuyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Mstari ule wa 14, msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kutabiri sasa juu ya maisha yako ya kwamba malango yanakwenda kufunguka ya ustawi juu ya maisha yako, ikiwa katika nyanja zote na sekta zote za maisha yako, ikiwa ni katika masomo, acha Mungu akaachilie ustawi kwenye masomo yako, na huo Ustawi ni baraka yake, inakwenda kutua kwenye elimu yako. Hiyo baraka ambayo ni ustawi wake Bwana unakwenda kutua ndiyo kwenye fikra zako, unakwenda kutua kwenye afya yako, unakwenda kutua ndiyo kwenye nyayo zako, unakwenda kutua kwenye kazi ya mikono yako, unakwenda kutua kwenye biashara, kwenye kazi yako, unakwenda kutua kwenye elimu yako, kwenye ndoa yako, unakwenda kutua mahala popote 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 pa mashamba yako, unakwenda kutua ndiyo mkono wa Bwana wenye ustawi mashambani, vijijini na mahala popote pa mjini, mahala popote pale Mungu anakwenda kuachilia mkono wa ustawi. Nami natangaza kuanzia sasa ya kwamba Mungu akaachilie mkono wa ustawi juu ya maisha yako, na ninasihi neema yake ikawe juu yako, ili malango ya mkono wake Bwana ukafunguliwe juu yako. Mungu akaachilie ustawi kwenye maisha yako. Mungu akaachilie ustawi ndiyo kwenye kazi, kwenye masomo, mahala popote pa nyanja zote na sekta zote za maisha yako. Mungu akaachilie ustawi, akaachilie ustawi. Tasoma tu maandiko machache ambayo yanahusu ukame. Ukame, nimekwambia ukame ni laana, lakini ustawi ni baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ustawi ni baraka ile ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kuangalia maandiko machache ambayo yanahusu ukame, lakini ustawi ni ile baraka ya Mungu. Ustawi ni ile baraka ya Mungu. Mstari ule wa 15. Maandiko anasema ule mstari wa 15, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo leo. Anasema ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Huu ni ukame na kukupata. Hebu tazama nini kinatokea baada ya ukame ambao ni laana kuja kwenye maisha yako. Ninataka tu mpendwa uweze kujifunza nini kilichopo katika haya maisha ulionayo wewe sasa. Ni nini kilichopo? Ni laana. Nini kilichopo? Ni laana au ni baraka? Ni ukame au ni ustawi? Kwa tafsiri nyingine, maana nimesema ustawi ni ile baraka ya Mungu, lakini ukame ni ile laana. Taendelea kusoma mstari wa 16. Maandiko anasema kwamba utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Mstari ule wa 17, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mstari wa 18, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Mstari wa 19, utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuletea laana na mashaka. Mstari huo wa 20. Tarudia huo mstari wa 20. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kufanya, na yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Haleluya. Maandiko nasema wazi kabisa, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Mstari wa 21 maandiko yanasema, kumbuka haya maandiko yanahusu ukame, ambayo ukame huo unaitwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Ukame huo unaitwa laana. Mstari wa 21, Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, mstari wa 22, na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Haleluya. Huu ni ukame mpendwa, huu ni ukame. Je, nini kilichopo kwenye maisha yako? Ni ustawi ambayo ni baraka ya Bwana au ni ukame? Kitu gani kilichopo kwenye maisha yako? Ninataka uweze kujifunza kupitia mambo haya mawili, na ndio maana nimekuja kwa ujumbe mfupi tu ili uweze kujifunza. Je, katika hiyo elimu yako, katika hayo masomo yako, kuna ongezeka, kuna ustawi au hakuna? Kuna kuongezeka na ustawi au hakuna? Je, kwenye hiyo biashara unayoifanya wewe, kuna kuongezeka au hakuna? Wewe uko katika ukame, yani biashara yako iko kwenye ukame au kwenye ustawi? Maanake ni kwamba kilichopo ndani ya kazi yako, hicho ndicho kitakupa tafsiri wewe ya kwamba ni ukame au ni ustawi, kulingamana na kazi yako, Jinsi unavyoyaona matokeo kulingamana na elimu yako, jinsi unavyoyaona matokeo kulingamana na ndoa yako, jinsi unavyoyaona matokeo kulingamana na uchumi wako, jinsi unavyoyaona matokeo kulingamana na biashara yako, jinsi unavyoyaona matokeo, ndipo utapata majibu ya kwamba hii biashara hakika naona haina ustawi, ina ukame. Itimisi kwamba kuna laana ndani ya kazi yangu, kuna laana kwenye uzao wangu, kuna laana kwenye masomo yangu, kuna laana ndiyo kwenye ndoa hii, kuna laana kwenye huu uzao, kuna laana kwa watoto wangu. Maana yake utapata tafsiri nzuri ya kwamba hapana, kwa namna hii ni laana, ni ukame. Mbona sipandi juu na teremka chini? Maanake huu ni ukame. Mbona naona kustawi sana na kuchangamka juu ya biashara, kazi, elimu, kila kitu kinaenda sawa? Maanake huo ni ustawi, baraka ya Mungu iko juu yako. Je, kuna nini ambacho kiko kwenye maisha yako na katika nyanja zote ama sekta zote za maisha yako? Ni ukame au ni ustawi? Ni laana au ni baraka? Je, ni kitu gani kilichopo katika hayo maisha yako? Lazima uweze kutambua na lazima uweze kufahamu. Lakini kwa kuwa mimi na wewe wakati huu tumeligundua hili, acha tuisihi neema ya Bwana ikawe juu yetu, ili laana ikaondoke, ili ukame ukaondoke, baraka ya Mungu ikakae pamoja nasi, baraka ya Mungu ikakae pamoja na masomo yako, baraka ya Mungu ikakae pamoja na kazi yako, baraka ya Mungu ikakae pamoja na hatua zako, baraka ya Mungu ikakae pamoja na ndugu zako, baraka ya Mungu ikakae pamoja na elimu yako, baraka ya Mungu ikakae pamoja na ndoa yako, baraka ya Mungu ikakae pamoja na wazazi wako, baraka ya Mungu ikakae pamoja na sekta zote za maisha yako, baraka ya Mungu ikakae pamoja na mafanikio yako, baraka ya Mungu ikakae mahala pote katika viwanja vyako, mashambani, mjini, baraka ya Mungu ikakae katika anga lako, baraka ya Mungu ikakae katika ardhi yako, baraka ya Mungu ikakae mahala pa mashariki, baraka ya Mungu ikakae mahala pa mashariki, baraka ya Mungu ikakae mahala pa kusini na kaskazini na magharibi, baraka ya Mungu ikakae mahala popote pale. Acha baraka ya Mungu ikatawale kwenye maisha yako. Nami naisihi neema ya Bwana ya kwamba baraka ya Mungu ikatawale kwenye maisha yako, baraka ya Mungu ikatawale kwenye maisha yako. Aha, mtu wa Mungu barikiwe sana. Na wakati huu nilikuwa nikisema tu nawe kwa habari ya mambo haya ya kwamba kuna ukame na kuna ustawi na kuna laana na kuna baraka. Je, wewe uko kwenye sekta gani au uko kwenye kundi gani kati ya kundi la ukame na kundi la ustawi, au kati ya kundi la laana na kundi la baraka? Je, wewe uko kwenye kundi gani? Nilikuja tu ndugu mpendwa unanifuatilia kukuletea mambo haya ya kwamba je, uko kwenye nini? Yawezekana huduma unayoifanya haistawi kwa sababu mahala ulipo na hivyo ulivyo ni kwa sababu uko katika eneo au mahala ambapo pana ukame au laana. Msi Mungu aweze kuiondoa laana hiyo, ili hapo hapo ulipo uweze kuona ustawi au baraka ya Mungu kuweza kukustawisha wewe. Maana yake hauwezi ukastawi pasipo baraka ya Mungu, maana hakuna shamba linaloweza kustawi pasipo kuwepo na ustawi katika shamba lile. Hakuna mazao yanayoweza kustawi katika shamba pasipo shamba kuwa na ustawi ndani yake. Hivyo wewe kama shamba lazima uwe na mbolea. Mbolea hiyo inaitwa baraka ya Mungu. Lazima uwe na urutubisho ambao huo urutubisho ni baraka ya Mungu, ni ustawi wa Mungu ndani yako, maana wewe ni shamba. Maandiko yanasema maana sisi ni shamba la Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba ikiwa wewe ni shamba la Mungu, unapaswa kuwa na ustawi, yani baraka ya Mungu kwako, ili yale mazao, yale matunda ambayo tunamzalia Mungu na yale matunda ya maisha yetu binafsi yaweze kuonekana, na yale matunda ya maisha yetu binafsi yaweze kuonekana, ili watu wamtukuze Mungu kwa kupitia sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana, nami niseme ya kwamba Mungu akubariki na tutakutana tena wakati mwingine. Share zaidi kwa marafiki, share zaidi kwa ndugu jamaa, ili nao wakajifunze jambo hili fupi ambalo wewe umepata kulipokea. Mungu akubariki sana na nazidi kukuombea, na acha nitamke neno kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama wakati huu ya kwamba hauna tena ukame na laana kwenye maisha yako na katika kila sekta ya maisha yako. Ikiwa ni mwanafunzi, mfanyakazi, mfanyabiashara, uko nyumbani, ninatamka baraka juu ya maisha yako na ninasihi mkono wa Bwana wenye nguvu uteremke kwako na kuikausha na kuiondoa laana na ukame, bali baraka yake ikatue juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, akubariki, akubariki zaidi, na asikusahau akakuinue. Thawabu ya Mungu i juu yako. Share zaidi katika magrupu mengine, share zaidi kwa watu mbalimbali ili nao wakajifunze. Mungu akubariki sana na tukutane tena wakati mwingine. Amen.